Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Ati kulikula tena mzai. Mzee hizo tabia mbaya man. Kwani mimi ni mdogo?
Tulia tulia.
Kwani wewe ni msichana?
Unataka kuwa Sodom and Gomorrah, ukaita Sodom and Gomorrah.
Ama umeifikiria aje? Ati ngono.
Tigonori ama anasema tusodoe. Wewe. Kwani kuna shida?
Utaangusha kamera na nani wewe uko na shida wewe.
Sina shida.
Wewe uko na shida wala. Sasa sijui ule kijana mwingine kaa hapo kaboia kananga maneno.
Nitaacha kuomba chakula kwa wewe.
Tycoon.
Kale we. Sasa mimi naulizia Tycoon nikifanya kale kengine kanini.
Kagani? Kale kaboy kagani? Kagani? Hapa kunanga boy mwingine isipokuwa hii.
Kuna kuanga wa ule mwingine kijana mwingine ule naonanga kidasi na Tycoon.
Kai. Kai, elfu, hebu ona ule kama jamii.
Nini?
Hebu ona. Kai.
Unaona Mine Forever. Huyu jamaa angalia sasa, haka ni kasichana ako na kenyewe. Sikia mpaka venye nakwambia, sikia.
Na sasa
Ati what happened to my voice? Kulisikia imechange kulisikia.
Eh.
haki ya Mungu. Na wewe sasa unakuja kutuonyesha mambo ya wasichana.
Habari ni elfu.
Uko na
Ai. Kai.
Umeona nini? Hakuna kitu.
Wewe. Wewe. Nimeona kitu mbaya. Kwa hiyo si wewe anakutumia mpaka picha ya wewe, hiyo ni tabia mbovu hiyo.
Alafu hizo vitu, unaona hizo vitu?
Hey, wewe Kasogole wewe.
Sisi sio Kashogo, wewe vitu zingine ukifanya na ni lazima mkuwe mnawasha hizi mavitu hizi nini?
Nini? Hii hata unafaa kwanza ukue nayo. Hapo inaitwa air breather, air freshener. Hiyo ukikuwa nayo huwezi kuwa na shida za air respiratory problems.
Na yako iko wapi? Ya hizo mayas na whatever. Acha nikwambie. Unaona Kasogore.
Anaitwa Kelly, usimuite hiyo jina. Hiyo ni ya kwenye alitoka. Huko alitoka aliokoka.
Unaona mimi nashindago mkiniambia ati ameokoka.
Eh, Mungu okoa we hujaokoka.
Na hiyo
Nini? Ah, tayari hiyo tena. Hiyo ana shida.
nywele, alafu alikuwa na kitambaa ingine ya white.
Uzuri wake ni mtu akwambia
Kitambaa alileta. Hicho alikuwa anajifunga kichwa.
si kujua. Lakini uzuri wake ni mtu ukiambia kitu anasikia. Atanyoka. Sasa hiyo ukisikia nimekwambia, ukisikia mzee akiwa amesema hivyo kwa sababu.
Si mimi najua. Mimi unajua siko ready Kasogore, wacha nikwambie.
Si unajua Sunday nilimwagiliwa mafuta, mbona nilimwagilia nywele mafuta na pasta.
Wewe unakataa nayo kwa nini?
Sijakataa nayo juu.
Oh, sawa.
Na juu spiritual mentor wangu ni Samson, nataka kuwa kama Samson.
Kama hujakataa nayo ni sawa. Inyolewe na wanawake au na wako kwa nyumba.
Yangu itanyolewa na wanawake. Niko na self control.
Lakini enda pole pole. Hiyo mambo ya to them.
Nishamwagiliwa mafuta.
Hapana, lazima mtu sasa si ashakuwa mkubwa.
Hii ndiko hii hadi mimi nakumbuka niliota Mungu akaniambia nywele ni maintain ikae hivyo.
Umemwagiliwa?
Ati uliota Mungu akakwambia nywele.
Ni maintain nywele hivyo ikae hivyo.
Mungu anakuongelesha mambo ya nywele. Sawa.
Kwani Samson aliongeleshwa aje? I carry wisdom. Nimebeba wisdom.
Wajua ni Samson ama ni Delila? Nani aliua nini? Samson aliua nini? Aliua simba, si ndio?
Alishika hapa mdomo
Lakini yeye akaua simba na yeye akauliwa na kabisa.
na mwanamke.
Shika bro.
Mimi nikikufa na wanawake haina shida.
Yeah?
Oh.
Ya wewe jamaa anasema ati ukikufa na wanawake wewe huna shida wewe.
Ngoja.
Ni sawa.
Unizike tu.
It's okay, ni sawa.
Si kupenda kwake.
Sina mkalia.
Si
Wekea nyuma
Bwana sina amekaa tu hivyo.
kupenda kwake.
saidie. Saidie kunywa nayo maji.
Sini amekaa sana.
Si uchukue zile mavitu upeleke na
Oh, hizi.
Alafu jomba, maisha inaendelea aje? Mimi nasikia maisha imenikalia huko nje.
Maisha ni ngumu.
We, afadhali unajua, afadhali kukaa na imani.
Maisha ni ngumu.
Ukienda tu kwa hoteli unakunywa kachai yako, kwa sababu we nilikuwa nakaa maisha mabaya.
We, Jomba, wewe ulinywele yangu wapi?
Maisha ni ngumu.
Mimi hata si hata ulisikia nikisema ninyolewa hapo, nikaambiwa sina nywele.
Eh. Ama nywele yako haijaimea. Hapo haijainyolewa. Nywele yako haijaimea.
Ni machuli inakulanga, ni machuli mahali kuna machuli yako mahali.
Jamaa haijaimea nywele.
Nani?
Na sina ni nani huyo?
Unaita mzee jamaa?
Ni nani huyo ako huko anaongea?
Huyu jamaa. Eh?
Hakuna.
Mi
Hujaniambia kwanza, mbona hujaimea nywele?
masikio yangu ni mzuri sana. Wacha kuona mimi. Usikii mtu ama ni sini yako huko na mnanienjoy.
Oh. Ah, senior bado. Senior anakuja kazini.
Ni nani huyo anaitana huko?
Ni alafu nikuulize.
Kwani Elvo, kwani hujasema hiyo nini, hiyo nini yetu hiyo fa yani?
Nini? Alafu nikuulize.
Si uniulize ukiwa uniwekelee.
Tutaenda mazishi ya sulisikia vile kulienda. Anko, mama ya pasta.
Sasa unasema ango yake.
Nasema mama ya pasta. Ali pasta. Tutaenda mazishi.
Hiyo ni lazima tupeleke pasta kwa mazishi. Unajua saa ingine, wacha nikwambie. Hakuna kitu yezi pata mtu. Leo ni wewe, kesho ni mimi. Ni nani huyo?
Hakuna.
Sasa jambo, nywele yako inafaa ipakwe salad.
Atipakwe salad.
Ishaini.
Jomba, jomba.
Bravo. Hebu guza guza kichwa kiasi.
Ali.
Hebu enda pale kwa Bravo guza guza nywele kiasi.
Jomba. Hebu kama kidogo jomba. Kuja kidogo, pumzika hapa. Anyway, unajua hatuwezi shinda tukifichana. Hatuwezi shinda tukifichana.
Hiyo kakitu kanakaa vibaya kwake.
Haina shida, sasa imeraruka, mimi nitafanya aje?
Nakaa kadem.
Kuna mwanamke hapa. Kuna mwanamke sasa.
Si wewe ni nani?
Unajua tushinde tukifichana, tukizungushana.
Unajua, acha waambiwe tu kweli hapa.
Tuko na mgeni na amejileta. Kuna venye tu hatumuelewi. Mimi sijui kama unaweza tusaidia kumuelewa.
Sijakuelewa. Ni nani? Ni? Siwende tu direct tu niambie.
Hebu mlete.
Na kamera vizuri.
Acha venye iko. Pause.
Mbona ameanza kulia? Na
Sijui, mimi siwezi elewa. Hapo wengine hatawezana naye.
anatembea, unajua uzuri wake ni kumaanisha.
Oh.
Bravo, mimi sina nguvu sana. Bravo.
Yeah, let me come, let me come.
Oi! Kaigigigi. Ama niogopa bado alafu ako na nguvu.
Kwani hiyo kitu haitawahi acha kuacha ni story za drama
Oja producer.
Nini?
huku kwa sina ama si kitu mbaya.
Producer.
Mimi nakwambia nini?
Kuja bana.
Producer.
Wewe na huyu jamaa sasa anashinda kitu cha magaidi huyu.
Ibrahim.
Acha funguliwe, acha funguliwe. Unaona?
Bwana, sio mchezo uko nao.
Si magaidi, oh, guy mumefanya. Sawa, achana hao.
Kai. Hey, si ndio na ulisikia nikikwambia aje bro. Hii jamaa
Afu ananuka kaa umbwa.
Alikaa zamani.
lakini naye huko huko naye chakula ni mingi. Huko unafanya kazi na unakula. Si kama chao. Na nywele, haki ya Mungu.
Nini?
Nywele.
Nywele imefanya?
Nilimwacha na nywele kubwa sana huyu jamaa.
Si ni kama walimnyoa, si ndio? Huko kunakuwa na vinyozi.
Si unajua lazima ingenyolewa. Hapo lazima unyolewe. Unajua kule si kulisha. Na hiyo nywele lazima iendewe.
Aje sasa niendea nywele aje?
Tia tia. Mambo zako ni gani? Si ni kama vile unaweza mimi unaweza enda ninyolewe.
So ulikuwa unasema nywele.
Wewe unajua, wacha nikwambie.
Senior.
Hawezi kaa na imani. Lazima hiyo nywele. Wacha nikwambie bravo. Vitu zingine unajua kuna kitu na najaribu. Kasogore, wacha madharau. Siwende unyambe huko ndani kwa choo. Sasa mbona shida yako ni huyu jamaa mnampatia? Yaani
Acha na yeye.
Na elfu mtu anifurahishi mimi.
We, cheki.
Mimi huyu jamaa anifurahishi.
Huyu ni bodyguard.
Huyu jamaa anifurahishi.
Nimekuwa serious.
Utapigwa ukiona ni jokes.
Mimi anifurahishi.
Utapigwa, tulia. Ile wakati tuko na wewe hapa kuwa hivyo, lakini wewe hapa si misbehave.
Ako na ujinga mingi. Si vizuri.
sasa hiyo si ni mtoto. Sasa unasikia ananyamba aje.
Si hadi mtu huifungulia anaikaza ama unafanya nini ile
Senior. Si nimejaribu.
Hii
Ranguzo.
This guy, he is mentally ill.
kichwa yake si.
Kichwa yake si mzuri.
Kuna vitu zingine unajua ni vitu zingine si mzuri, sio za sasa mbona
Ama ni hiyo nywele.
Unajua asubuhi
una
You're diverting attention. You're diverting attention.
Tycoon alimpeleka na huko juu.
You're diverting attention.
Uko na mchezo, uko na
Wacha ujinga. You're
Tulia,
mchezo
diverting attention.
tulia, tulia.
na si poa.
Sawa.
Tulia my brother.
You're diverting attention.
Utapigwa, utapigwa. Tulia, behave man.
Hizo mamchezo hizo tuliacha hizo. Kuna masaa ingine ya userious hapa na alafu unaona uko kwa kamera hapa unaanza kunini hapa na hii kitu hii sijui unapeangwa hii kitu ya nini wewe. Uko na kichwa mbaya, kichwa yako sio mzuri.
Pole pole. Pole. Acha tuna.
Sasa we kuna kitu
Hebu kwanza mimi nataka nikuulize swali.
kama
Tafadhali, before anything else, naomba niulize hii swali. Huyu ni Ibrahim. Wewe najua maybe unaweza kuwa na ile uwezo wa kujua huyu ni Ibrahim.
Mimi niko nakuambia aje?
Eh.
Eh?
Eh.
Mimi kama ni vitu zingine zinafanyika na ama vitu zingine zilikuwa zinafanyika kitambo. Hizo matakataka. Si mimi niko na shida, si ndio?
Kweli.
Kuna mtu alipiga simu tukiwa hiyo ni ya pasta.
Hiyo live ya pastor.
Akasema akasema kuna pesa ya imepotea.
Nakumbuka yule mwenye alisema kama unaweza msaidia.
Asaidiwe na
Vile ataipata.
ulisikia nikisema aje?
Ulikataa, ulisema kulitoka.
Na si ningechukua pesa. Niko na shida zangu nyingi sana. Si ndio?
Ni kweli.
Huko nilitoka.
Yaani najaribu kusema ni yeye.
Huyu ni Ibrahim. Nilisema atakuja ama sikusema atakuja?
Ulisema tukiwa live. Bravo.
Nywele hapo lazima angenyolewa.
Hawako place moja, mbona Charles hakunyolewa?
Na tutaenda sikia. Kule wale watu wale wa huko. Unajua mimi sitaki. Sasa ndio nilikuwa ningekuwa naongea na pastor angeelewa venye namwambia.
Hata mimi naelewa, hata mimi naelewa.
Si ndio? Wale watu wako pale. Wale wanalisha ng'ombe. Si ndio? Kulisha ng'ombe ni kama wale watu wako Kitui na huko. Kuna Kitui na huko ndani mahali place mbali sana na huko. Wanakatanga makaa.
Mara hii tulikuwa na huko.
Hapa ni wapi? Kuna Kitui.
Huko ni Machakos sama.
Ai, kilomita nyingi sana, kilomita nyingi. Mombasa ni karibu. Kitui.
Oh, Kitui ni kubwa yani.
Ai. Sasa kuna watu huko, watu wengi sana, lakini hao watu wamejipeleka kutafuta pesa, kwenda kukata makaa. Si ati wamepelekwa na. Sasa huko ukienda, unaendanga huko unakaa miezi 6 unarudi nyumbani. Unaona? Nywele zinakujanga zikiwa hivi na hukuna maji mpaka ya kuoga, lakini nakuja na pesa.
Kwa
Sasa huyu mahali alikuwa ni lazima angenyolewa. Na senior kama anasikianga na hata nisikia. Unajua mimi na senior saa ingine na nini ndio anamwambia vitu zingine akose kuniamini venye anamwambia. DCI
Hapana, acha nikwambie. Si rahisi kwa, unajua mkubwa amepitia mengi sana. Mkubwa ni Sasa hiyo kitu ya kutrust mtu, hata kuna jamaa Charles ni alikuja na hiyo slogan akaanza kuambia mkubwa, never trust anyone even your sha.
ni sawa, najua. Unaona?
Yeye anakuanga lazima akuwe na trust issues, lakini baadaye mimi najuanga if at all hiyo kitu ni right, lazima atakusikiza. Na wewe inasaidia.
Sini.
Kuna unaona hiyo nywele ya huyu jamaa lazima tuchukue.
A must.
Lazima tuchukue ndio huyu jamaa akuwe ni mtu amesaidia. Tumemsaidia. Mimi napenda hivyo, niliambia senior nitampatia hawa watu wangapi?
Na sasa nywele tutatoa wapi man?
Na mimi siwezi rudi hapo mahali alikuwa. Mazee, mimi unajua nilitoka kwa mauchawi mpaka nikasikia kuna kitu yangu
Ai, mlavu sasa sikia ile mambo ilianza.
unajua, wacha nikwambie, mimi nilitoka kwa mauchawi na nikasikia kuna kitu imetoka kwa roho, kwa mwili yangu nikakuwa
Sini.
Ngoja, kuna story. Kuna story inapeanangwa, kuna story inakuanga. Na nataka unisaidie nielewe hii story na kenye kinafanyika saa hii. Ni kitu kilifanyika.
Sini.
Kuna kijana aliangamizwa na hakuangamizwa kwa njia ya kihalali, so unanielewa, ile alikamatwa.
Sijakuelewa hapo.
Azin, kijana alikamatwa, alikamatiwa anga yani.
Kuna kijana unajua umekula hizo vitu. Kuna jamaa anasema amekula chapo.
Vitu gani? Ngoja.
Unasikia anasema kuna jamaa amekamatwa.
Sio hivyo. Nataka unielewe. Na relate hiyo story na hii.
Simpe huyu jamaa, mpe huyu jamaa kitu akule.
Tulimpea maji hataki kukula, unampea na anatema.
Hapana, mleteni kitu akule mazi.
Itakuja, itakuja, lakini ngoja kwanza.
Mwitishieni hata kama ni mchele.
Ona, si uende waambie Madam Jane alete mchele. Madam Jane ile wa pale. Mchele na matumbo.
Usiende ukiwa unacheka cheka hivi.
Mwambie atalipa baadaye.
Unasikia?
Enda, enda tafadhali my brother.
Aya ya ya ya.
Enda umchukulie tu kitu akule.
Aya aya. Na pesa.
Enda mwambie ni Elvis kwa Senior Dave atalipa. Ama useme ni Senior Dave mwenyewe.
Wacha basi nishotie pale kwa balcony.
Sini.
Endea mchele na nini? Mchele na matumbo.
Acha nimshotie hapo kwa balcony.
Akule. Wethe ni ukweli anaweza kuwa njaa huyu jamaa. Tumempea tu maji.
Acha. So unasikia kenye nilikuwa nasema? So huyu kijana wazazi wake wakapanga mazishi, lakini mzee akatembelewa na watu fulani.
Sasa tuko hapa ama ni pahali pengine?
Ni story ingine, sio hii.
Oh. Oh.
Na unajua hii story, unaijua, ila tu nakukumbusha.
Oh. Sawa. Oh, nikumbushe.
Kijana wakati aliangamia, wazazi wakatembelewa na mtu, wakamwambia kijana yako si kufa amekufa, ni kufungwa amefungwa. Nenda wakati fulani saa 8 usiku kwa kaburi, waliyemfunga watakuja kumfungua na watakuwa wamekujia nywele na kucha zake, na wakati watamuamsha,
Umemuitishia food?
Jamaa hayuko poa.
uachana naye kwanza, nitaendea asipoleta.
Nimeitisha hapa.
Sawa sawa.
Inakuja.
So wakati kijana yenyu ataamshwa, wafanyaje? Waingililie, wasikubali kijana anyang'anywe hizo sehemu. Sasa wazazi wakafanya hivyo. Mzee akakutana, akachukua ndugu yake na wakakaa hapo karibu na mti wa mwembe, juu kaburi ilikuwa hapo karibu. Wakazika kijana yao na usiku wakakaa. Na masaa, wakati muda ulitimia, kukakuja watu watatu waliokuwa uchi wa manane na wakamwamsha kijana. So unaelewa tu kwenye kijana akakuja juu ya jeneza.
Unajua unaweza kuwa unaniambia naelewa na story ya kukufa.
Mzee, point yangu ni hii. Walikuja kuchukua nywele na kucha.
Na kucha.
Ndio wachomoke waende.
Sasa ukijana akufe sasa.
Kijana afe kabisa. Huyu umesema nywele yake mali imewekwa, isipofanya nini, tunaiteketeza ama tunafanya nini?
Eh, inafaa iende ichukuliwe ichomwe.
Maisha yake itaharibika.
Na sasa how sure are we wameziweka ama
Lazima lazima waweke.
Unajua, acha nikwambie kitu kimoja na uniamini na hiyo kitu.
Mimi nayo nakusikiza. Mimi nakusikiza.
Kama kuna mtu anajua hapa panaitwa, hapa panapandagwa mananasi
Kao.
Kilimambogo. Hapo kuna jamaa anabeba mianga hapo na gari makanga, aliamka akiwa mochari. Wallahi, haki ya Mungu mkuu.
Channel surfing through the noise and static. Lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave